بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى، tulifikia babu sidqi, mlango wa ukweli unaozungumzia tabia ya mtu kuwa mkweli. Wasidqu ضد الكذب. As-sidqu, ukweli, kinyume chake ni uongo. Na as-sidqu huwa al-khabaru 'an ash-shay'i ala ma huwa bihi, ni mtu kueleza habari juu ya jambo kama vile lilivyo bila ya kuharibu. Wa huwa naqidhu al-kadhib, ni kinyume cha mtu kuwa muongo au kusema uongo. Na tabia hii ya as-sidq ameihimiza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, kadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahimiza sana tabia hii katika sunna yake kama tutakavyoona. Qala rahimahullah ta'ala, qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni pamoja na wakweli. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ittaqullah ay bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala bimaana kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo aliyokatazeni. Wakunu ma'a as-sadiqin, ay wakunu ma'a as-sadiqin fi imanihim wa aqwalihim wa a'malihim, na kuweni pamoja na wakweli katika imani yao, kujifananishe na wakweli, kadhalika katika matamshi yao jifananishe na wakweli, na katika matendo yao. Fala manjata lakum illa fi sidqi, hamuna njia nyinyi ya kuokoka isipokuwa mkiwa wakweli. Na hii aya tulieleza sababu nuzuli yake tulipoizungumzia hadithi ndefu ya Ka'b ibn Malik na wenzake na lile tukio lililotokea wakati huo. Allah akateremsha hii aya kuwapongeza kwa ule ukweli waliokuwa nao Ka'b ibn Malik na wenzake. وقال تعالى: والصادقين والصادقات, Akataja wanaosema kweli wanaume na wanawake. Na hii ni sehemu ya aya Surat Al-Ahzab ambayo mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala wale aliyowataja wanaosifika na sifa hizi akasema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah amewaandalia watu hawa maghfira, msamaha na ajiri kubwa mbele yake Subhanahu wa Ta'ala. وقال تعالى فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. Ni basi wakiwa ni wakweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka itakuwa ni khairi kwao. Kwa ni khairi kwa mtu kusifika na sifa ya ukweli, akawa mkweli na Mola wake, bimaana akawa mukhlis katika ibada anazozifanya, kamtakasia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha. Kadhalika kuwa mkweli na Allah kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo, na akawa mkweli na viumbe wenzake kukuamiliana na wao muamala wa ukweli na kutotumia uongo. Hiyo ni bora kwa mja. Kusifika na sifa hii ni kheri kwa mja. Kinyume chake ni uongo, jambo ambalo wengi katika watu hudhania kuwa litawaokoa, lakini kama inavyotajwa kuwa kamba ya muongo ni fupi sana. Ni kweli yawezekana kuwa katika hali fulani pale itakutoa katika hasira yule mtu aliyoko mbele yako, lakini baadaye akishafahamu ikaja ikakuletea matatizo makubwa sana. Na ukweli ukakuletea matatizo mwanzo, ikawa ni mtihani, lakini ikawa ni kheri kwako wewe, kama mlivyoona katika kisa cha Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu arda, na namna alivyoonjwa na kupata mtihani kwa kuwa mkweli, lakini tizama mwisho wake ulivyokuwa mzuri. Na tabia ya as-sidq ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida zake, as-sidqu tariqul abrari ila aljanna, kuwa mkweli ndiyo njia ya watu wema katika kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. As-sidqu tariqul abrar ila aljanna. Kadhalika katika faida kubwa za mtu kuwa mkweli, min asbabi mahabbati llahi wal qurbi minhu, kuwa mkweli ni katika sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yuhibbu as-sadiqin, Allah awapenda wa kweli. Min asbabi mahabbati llah wal qurbi minhu, ni katika sababu za mja kupendwa na Allah na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika as-sadiqun yuhibbuhum an-nasu, wa kweli watu huwapenda, kinyume na wanavyodhania baadhi ya watu. As-sadiquna yuhibbuhum an-nas wa yathiquna bihim, wana imani na wao sababu ni wa kweli. As-sadiquna yuhibbuhum an-nas wa yathiquna bihim. Kadhalika as-sidqu manjatun, ukweli ni wenye kumuokoa mja. Na hili pia nawaregesha katika kisa cha Ka'b bin Malik na namna ukweli ulivyomuokoa kutokana na hali nzito iliyompata. As-sidqu manjatun. As-sadiqu mahshurun ma'a an-nabiyyin, wash-shuhada'i was-salihin. Mkweli siku ya kiyama atakuwa pamoja na mitume wa Allah na mashahidi na watu wema. Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kadhalika katika athari ya ukweli na faida ya ukweli, husulul barakati fil a'mali wal amwal. Husulul baraka fil a'mali wal amwal, kupatikana baraka katika matendo ya mja na mali yake. Nyote mafahamu hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-bay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima. Ama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara, kama mtu ni mkweli, basi Allah hujalia baraka katika mali yake, kama vile kinyume chake ataikosa baraka. Kadhalika katika fawaid za as-sidq, inshirahu as-sadri wa sakinatu an-nafs. Inshirahu as-sadr, kifua cha mkweli hukunjuka, ana raha bana. Wa sakinatu an-nafs, na apata utulivu katika nafsi yake. Anayekuwa mkweli bwana hana wasiwasi. Katika fawaid, as-sidqu yub'idu sahibahu 'anil nifaq, ukweli humweka mbali yule mkweli kutokamana na unafiq. As-sidqu yub'idu sahibahu 'anil nifaq, mtu kuwa mkweli ni kinyume cha uongo, na uongo ni katika sifa za nani? Za wanafiki. Ayatul munafiqi thalath, ya kwanza kabisa idha hadatha kadhaba, kizungumza usema uongo. Sasa wewe ukawa ni mkweli, ule ukweli utakuwa kwa wewe kutokana na sifa ya wanafiki. Kwa hivyo ukweli humwokoa mja kutokamana na nifaq. Na kuna fawaid nyingi sana za mtu kujipamba na kuwa mkweli, na kuna adilla nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyotaja, kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatosheleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe amejisifu na sifa ya kuwa mkweli, akasema waman asdaqu min Allahi haditha waman asdaqu min Allahi qila, ay la ahada asdaqu minhu fi hadithihi wa khabarihi, hakuna aliye mkweli zaidi katika maneno yake kama nani? Allah subhanahu wa ta'ala, katika habari anazitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya zinazungumzia fadhila ya kuwa mkweli ni nyingi sana. Ama ukija katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutataja hapa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuhimiza kuwa wakweli. Katika hadithi ya kwanza aliyotaja Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala chini ya mlango huu, قال عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، حديثي مبوكيوانا ابن مسعود رضي الله عنه، Mtume صلى الله عليه وسلم asema inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna, hakika ukweli Alhamdulillah, unamuongoza mtu katika wema, na wema unampeleka mtu peponi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja fadhila kubwa sana ya mtu kuwa mkweli, akasema inna as-sidqa yahdi ila albirri walbirru ismun jami'un lilkhairi kullihi. Na albirr ni jina ambalo limekusanya ndani yake kila khairi. Bimaana kuwa mkweli kutakuongoza wewe Muislamu katika kila khairi. Inna as-sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unamuongoza mja katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema huo unampelekea mtu kuingia peponi, mpeleka mtu mpaka ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa, na hakika mtu huendelea kusema ukweli mpaka akaitwa na kuandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mkweli. Fulani ni mkweli, kila anachokisema ni kweli, mpaka amewekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika daraja la watu wa kweli, ambaye huyu ni mkweli mbele ya Allah. Na hii ni daraja kubwa sana. Qala wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur, kinyume chake sasa. Al-fujur almailu an al-istiqama, ni mtu kumili kutokamana njia iliyonyooka, njia ya sawa, msimamo wa sawa. Walimbi'athu fil maasi, akawatavama katika kumaasi Allah. Fujur, uovu. Wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar. Na huu uovu huu, kwa hiyo uongo unampeleka mtu kwenye uchafu, na uchafu unampeleka mtu motoni. Huo uovu huo unampeleka mtu motoni. Wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban, na mtu husema uongo mpaka akaandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyu ni muongo, muongo, akawa amepigwa muhuri huyu wa uongo kabisa, hafai. Kuna watu ni waongo kiasi hicho. Wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban. Hadith muttafaqun alayhi. Miongoni mwa fawaid za hadithi hii, awalan fadilatu as-sidqi, ubora wa kuwa mkweli, fadilatu as-sidqi, wa annahu yahdi ila al-amali as-salih wal janna, na kuwa ukweli wamuongoza mja katika kutenda mema na kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ja'alna minhum. Wa annahu yahdi ila al-amali as-salih wal janna. Kwa faida ya kwanza, fadilatu as-sidqi, fadla ya mtu kuwa mkweli. Wa annahu yahdi ila al-amali as-salih wal janna, na kuwa ukweli humuongoza mja katika kutenda mema na pepo. Kadhalika katika fawaid, fihi al-hathu ala qasd as-sidqi wal-i'tina'i bihi. Fihi al-hathu, kuna mahimizo katika hadithi hii, ala qasd as-sidqi, kwa mtu kukusudia kusema ukweli na kuwa mkweli, Wali'tinai bihi, na kuwa na inaya na kujishughulisha katika kuwa mkweli. Fihi alhathu ala qasdi as-sidqi wali'tinai bihi fa innahu idha kathura minhu urifa bihi. Fa innahu, kwani hakika huo ukweli na tabia ya kuwa mkweli, idha kathura minhu, ikiwa ni nyingi kwake yeye, urifa bihi, watu watamtambua kwa ukweli, kuwa yule asema kweli. Wakatabahu Allahu siddiqan, na Allah atamuandika kuwa huyu ni katika watu wa kweli, kumweka katika watu wa kweli, ataitwa mkweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatabahu Allahu siddiqan. Idhan fihi alhathu ala qasdi as-sidqi wal-i'tina'i bihi fa innahu idha kathura minhu urifa bihi wakatabahu Allahu siddiqan. Faida inayofuata, fihi dhammu al-kadhib, munakusimanga tabia mbaya ya uongo. Uongo ni tabia mbovu sana. Wa annahu yusilu ila al-fujuri wan-nar, na kuwa tabia ya uongo humpelekea mtu katika uchafu, uovu, bali na moto wa jahannam, waliyadhu billah. Subhanallah, na mtu aweza kuwa muongo, aweza kuwa muongo. Na siku hizi katika hizi ya asri tunaoishi, uongo umekuwa mwingi sana, mwingi sana, mpaka wale wa kweli waweza kuonekana ni waongo na waongo wakaonekana ni wa kweli. Uongo umekuwa mwingi sana, subhanallah. Yani mpaka sasa hivi ukipata habari wewe, mwanzo kabisa ili habari ishuku kuwa ni uongo kabla ya kuikubali, kwa namna kulivyoenea uongo. Na mifano kama hii iko mingi sana, mingi sana kupita mipaka, na haswa katika kupitia vyombo vya habari. Uongo umekuwa mwingi sana. Na la kustaajabisha, yapo makundi yanayojinasibisha na Uislamu ambayo shughuli yao mwanzo mwisho ni waongo tu wao. Jua kitu kimoja, ahlul bid'ah, mzushi yoyote ni muongo mahma kana. Ukimsikia mzushi amzungumza mtu wa haki, kitu cha kwanza kabisa jua ni uongo kabla hujahakikisha. Mwanzo jua ni uongo. Mimi nakwambia hivyo tu, jua ni uongo tu. Ni tabia imewaganda watu wa bid'a, na haswa kundi linalojulikana kama Ikhwanul Muslimin. Du, ili kundi kwa propaganda ili wametia fora. Ili kundi limeangusha nchi nyingi za Kiislamu kwa propaganda. Ule uongo wanaozungumza mpaka umepita mipaka. Dual, nchi za watu bwana, na amani zake kule, kukaenezwa propaganda mpaka wakahakikisha ile nchi imeanguka. Sallallahu alaihi wassalam. Na dhidi ya duatul haqi, dhidi ya ulinganizi wa haki, ili kuwachafua sura yao wakaonekana ni waongo. Hili jambo kwa mahizbi ni jambo sahali sana, sahali sana. Nitazungumza jambo la waqi' na wala sione uzito kulitaja. Mimi mmelijua leo, lakini labda nyinyi mwalijua, wengi wenu labda mwalijua. Nasikia lajulikana kwa mimi nimetoka safari nimeingia ndio naambiwa. Kuna picha ya sambazo ya Sheikh Abdul Fadhl, sema kisha na kuna klipu hivi sijui kama ni maneno marefu hivi ya mmoja katika hawa wanaoingia katika hii hadithi, wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allah kadhaban.
Maelezo shekhe wenu muongo, sema kupiga picha haramu, na yeye mwenyewe apiga picha, na ukiona utafikiri ni kweli. Ukiona hivi utasema mtu amepozi akajipiga picha kisha akatuma, lakini ukweli wa mambo ni passport size ya picture ya shughuli fulani ya kidharura. Jamaa sijui wameiiba vipi, kisha wakaibandika rangi nyuma tofauti, wakaitengeneza ikawa karibu zaidi isionekane kama passport size, kisha ikawa edited vizuri mpaka subhanallah. Na huu sasa hivi mtandao na mambo ya simu haya yalivyokuwa mbali sana, yani watengenezwa kama ni wewe umepiga, na waweza kuwekwa tabasamu mara moja, atengenezwa tabasamu, kisha ukazuka sijui kijana gani huyo hana adabu, fajir, wa idha khasama fajar, fujur katika khusuma, sababu hizbiyun ndio walivyo. Na hii yaonyesha kuwa mna raha sana kutuona picha zetu, haki imeenea. Hata mimi nilifanywa hivyo miaka iliyopita kadhaa hapa. Mahizbi mfano wao ni kama yule aliyetaka kumharibia jina Juraij. Hili jambo nalisema wala sina wasiwasi. Wakati walipokuwa wasema Juraij ni mtu wa ibada nyingi sana, kwa nini hawi kama sisi? Yule kahaba yule akajitolea akasema mimi nitawaharibia yule. Akaenda hakufaulu pale. Alipokuwa hakufaulu akajaribu njia yoyote ile ili amchafue jina Juraij aonekane ni muovu. Sasa mahizbi huku kwetu wana tabia yule kahaba yule wa Banu Israil alivyomfanyia Juraij. Vile vile walivyokuwa wamekaa hawa hawapigi picha, tutafute njia bana tuseme wapiga. Sio mafahamu. Jamaa alikuja hapa msikitini hapa, akajificha sijui kwenye khutba ya Jumaa, kisha akanipiga picha kisha akaeneza. Ndio sasa mpata faida gani kufanya hivyo? Yani kuna faida gani? Kisha mmoja katika wale waliofanya hilo jambo hilo alinifuata, naomba msamaha, tufanya makosa bwana, naomba msamaha, nisamee, wallahi alazim. Na mmoja katika wale wahusika wa hili jambo, nakumbuka alimwambia sikusamee mpaka utengeneze kile ulichokiharibu. Msamaha waje hivi hivi tu. Kisha wakachukua maneno wakayakata kata ili eleweke vibaya na nini, wakatia kwenye ma YouTube na wapi. Subhanallah, kadhib ala kadhib. Tuseme wazungumza hapa kuwa shirki ni jambo ovu ambalo Muislamu hafai kulifanya, ajiepushe nalo, na tauhidi ni jambo la kheri ambalo atakikana Muislamu ajipambe nalo. Sasa yakatwa pale shirki, kisha yale maneno kuhusu shirki yakatwa tauhid, kisha ni jambo la kheri sana, atakikana mtu ajipambe na shirki. Sio muelewa? Yani mpaka mtu akisikia, lakini si sauti yake hii Lakini ukweli wa mambo ni kwa kumekatwa maneno huku, makatwa maneno huku, yakapachikwa haya huku ili kuchafua tu, lakini ikawa ni kheri kubwa sana. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Siku zote. Kwani hii aya imeshuka kwa nini? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Ni uongo, uzushi uliozuliwa, lakini Allah akasema ilikuwa ni khairi kwenu. Watu wangapi hapa mmeona wakija kuswali kisha waje kusema wenyewe, silikuwa tushangaa kwa nini hawa watu wawatungia hawa watu propaganda uongo? Kama wao ni wa kweli, si wao wa kweli? Wengi wengi katika wale waliokubali da'wa salafia waikubali kwa sababu ya uongo wenu. Wakija wakihakikisha kumbe ni kweli, da'wa iko safi kabisa, hivi ndio hichi ndio tunachokilingania, sivyo mnavyosema nyinyi. Mambo yakadhihirika yakawa wazi. Huwa kuna kheri ndani yake. Hasa na hawa vijana wamekaa bil mirsad, wangoja tu pata haya, angalia uongo wao. Sasa ukija ukiangalia ile sura yenyewe ile original ile haifanani na ile, Yani bimaana imechukuliwa wakaiedit wakaifanya nini ili kuchafua jina la mlinganizi. Kisha faida yake nini? Si mwisho wa kusha. Sasa hii imepita hata si wiki, ishajulikana kuwa ni uongo, na nyinyi mmetafuta mpaka mkapata ile passport. Kama vile sasa hivi watafuta picha ya Sheikh Muqbil, utaipata wapi? Ikachukuliwa passport ikawekwa. Watafuta sijui picha nani hivyo, tafuta picha ya passport ukaiweka pale. Sasa ndiyo hali ilivyo tunaoishi nayo ya propaganda nyingi sana, na yashangaza upate watu wajinasibisha na da'wa kisha wakawa watumia uongo namna hii, wakawa mfano wa makahaba. Kama yule kahaba alitaka kumharibia nani? Juraij rahimahullah ta'ala jina lake. Na ndio nawaambia tena, hizbi haswa huku kwetu wamejifananisha na kahaba huyu ambaye amejitolea kuharibu jina la Juraij radhiyallahu anhu, kumharibia jina, akajaribu, mwisho akatumia nini? Uongo. Ikawa hakuna njia ya kutumia isipokuwa nitumie uongo. Sasa sisi tuwaambia mahizbi, wacheni kuwa kama mfano wa huyu kahaba, si sifa nzuri hii. Watu wakishawafahamu watawafahamu kuwa nyinyi mna sifa ya kuwa kama hawa makahaba, waliyadhu billah, si sifa nzuri. Na ili wewe nataka nisome, tuona katika hadithi, sio kwa tuambia maneno magumu, la, ndio ilivyo. Kisa hiki kiko vile vile. Banu Israili walikaa, kwa nini huyu yuko hivi? Kwa nini mtu wa ibada? Kahaba mmoja akajitolea, kama leo hizbi mmoja akajitolea, mimi nitaifanyia editing ile picture ionekane kana kwamba kafanya hivi na hivi. Subhanallah, ukiangalia uongo. Kisha atoka kijana mmoja fidhuli, sijui kutoka wapi, sijasikia ile clip, naandika maneno mengi, muongo sijui kateni, muongo sijui ile, muongo, yote kwa sababu ya picha. Do basi, alafu pia nyinyi mazuzu kweli kweli, yani muona mtafikia wapi kwa ule uzuka mloko. Sasa nyinyi mazuka katika elimu, pia mazuka katika ninio, katika kusema sema uongo bwana, na kuwa waongo wajinga kisawa sawa bwana. Yani sawa we mjinga kidogo, lakini unakuwa mjinga squared. Hii hatari. Mahizmi ni wajinga squared. Wajua wajinga squared inachorwa juu namba 2 pale. Yani huu ni mjinga juu ya mjinga. Usiwe mjinga squared. Ukiwa hizbi utakuwa mjinga squared. Ndio hawa sasa. Hata ule uongo mtu hajui kuusema. Wallahu almusta'an. Na ufurahi, maana utaiona send to many. Wafurahi sana wakipata jambo lolote hivi, waweza kuwazungumza watu wa haki, basi wafurahi sana. Wallahu almusta'an. Sallallahu alafiyata wassalam. Na tumetaja faida dhammu alkadhib wa annahu yusilu ila alfujur wa ila an-nar. Fihi at-tahdhiru min alkadhib wat-tasahul fihi. Tutahadharishwa katika hii hadithi kutokamana na uongo na mtu kutasahal na tabia ya uongo. Fa innahu idha tasahala fihi kathura minhu fa'urifa bihi. Fa innahu idha tasahala fihi, mtu akiwa aliona hili jambo jepesi la kusema uongo akawa asema sana, kathura minhu, ule uongo utakithiri kwake yeye, fa'urifa bihi, akawa ajulikana kwa uongo kuwa huyu ni muongo. Wakatabahu Allahu kadhaban, na Allah atamwandika kwake yeye kuwa huyu ni muongo, fulani muongo. Hadithi inayofuata alitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, qala an Abi Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. حديث يا أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، نهوني mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha lenye kukutia shaka ufuate lisilokutia shaka. Fa inna as-sidqa tuma'nina, kwani hakika ukweli ni utulivu. Wal kadhiba riba, na uongo ni shaka. Idhan da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, ay utruk ma tashukku fi kaunihi hasanan au qabihan au halalan au haraman, wacha kitu chochote kile ambacho unashaka nacho, ni kizuri au ni kibaya, ni halali au ni haramu, ukiwa na shaka achana nacho. Ila ma la yaribuka, ay wa'dil ila ma la shakka fihi, na uelekee katika kile ambacho hakina shaka ndani yake, yani tayaqanta husnahu wa hillahu, kile ambacho una yaqini juu ya uzuri wake na uhalali wake ndio ukifuate. Fa inna as-sidqa tuma'nina, ay yatma'innu ilayhi alqalbu wa yaskunu, kwani ukweli ni tumanina, ni utulivu, kwa sababu ule moyo hupata utulivu katika ukweli na kutulizana. Kwa ni kama kusema kuwa ukweli ni sababu ya mtu kupata utulivu wa moyo. Wa innal kadhiba riba, wal kadhiba riba ay yuqliqu alqalba, hutia dhiki wasiwasi ule moyo, uongo. طيب، الحديث رواه الترمذي وقال حديث صحيح. Katika fawaidi ya hadithi nyingi za hadithi hii, mojawapo al-amru bilibtiadi an mawatin ash-shubuhat, amri ya watu kujiepusha na sehemu ambazo humkanganya na kumtatiza, ajiepushe nazo hizi shubuhat, ajiepushe nazo. Al-amru bilibtiadi an mawatin ash-shubuhat, mtu ajiepushe na sehemu za nini, za shubuhat. Na hii hadithi ni mojawapo ya hadithi ambazo ni msingi katika mambo mingi sana. Alhadithu qa'idatun 'azima fi anwa'i almuamalat. Hii hadithi ni qaida adhim katika aina mbalimbali za miamala. Faman irtaba fi muamala, yoyote anaingiwa na shaka katika muamala fulani, biashara, nikah au muamala wote mwingine, falaslamu lahu an yatruka ma yaribuhu min muamalatihi ila ma la yaribuhu, basi ni salama zaidi kwake yeye kuacha kile ambacho humtia shaka ndani ya moyo wake, akafuata kile ambacho hana shaka nacho. Falaslamu lahu an yatruka ma yaribuhu min muamalatihi ila ma la yaribuhu, kwa salama zaidi katika miamala awache kile ambacho ana shaka nacho, afuate kile ambacho hana shaka nacho. Na nyinginezo katika faida nyingi zinazopatikana katika hadithi hii. Hadithi inayofuata insha Allah na nyinginezo, pengine labda tumalizie mlango wa sidq katika kikao cha kesho insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.